KWARESMA ni safari ya kiroho ya siku 40 inayotufundisha kujikana nafsi, kuongoka na kumkaribia Mungu zaidi. Ni wakati wa kujitathmini kiroho, kuachana na dhambi na kumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu. Msalaba wa Kristo unatufundisha upendo wa hali ya juu, upendo uliomfanya ajitoe kwa ajili yetu. Tunapopita katika changamoto mbalimbali za maisha, KWARESMA inatufundisha kuvumilia na kushikilia imani yetu kwa Mungu, tukijua kuwa mateso yetu yana maana na mwishowe tutashinda kama Yesu alivyoshinda mbele ya msalaba. Tunapaswa kufanya nini katika KWARESMA? Ndugu zangu wapendwa, katika KWARESMA tunapaswa kushiriki misa mara nyingi iwezekanavyo, kusali kwa bidii ikiwa pamoja na rozari, njia ya msalaba na novena mbalimbali, kutubu dhambi zetu na kuungama mara kwa mara, kuwa na moyo wa huruma kwa wengine kwa kutoa misaada na kusamehe waliotukosea, kufunga na kujizuia na mambo yanayotufanya tuwe mbali na Mungu kama vile ulevi, maneno mabaya, chuki na mambo mengine mengi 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 ambayo wewe unayafahamu ambayo hayampendezi Mungu. Hivyo ndugu zangu wapendwa, KWARESMA ni mwaliko wa kuongoka na kuwa karibu zaidi na Mungu. Tunapojitahidi kumfuata Kristo kwa kujinyima, kusali na kusaidia wengine, tunajiandaa kushiriki kikamilifu furaha ya Pasaka, tukisherekea ushindi wa Yesu juu ya dhambi na kifo. Niwaombe sote tutumie wakati huu mzuri kabisa tukimwomba Mungu atujaze neema yake ili tufanane zaidi na Kristo katika maisha yetu. Mungu atubariki zote na niwakaribishe wote kushiriki KWARESMA hii ambayo tunaianza tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo.